Petro na Yohana walikuwa wakikwea majira ya saa 9 kwenda hekaluni kusali. Petro na Yohana walikuwa wakikwea majira ya saa 9 kwenda hekaluni kusali. Katika mlango uitwao Mzuri palikuwa na kiwete tangu kuzaliwa.
Washarika, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibuni sana katika ibada hii takatifu, ibada ya shukrani kwa ajili ya neema ya Mungu ambayo imeendelea kuwa juu ya maisha yetu, na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Tafadhali niwakaribishe waimbaji Praise watuongoze kwa wimbo Usinipite Mwokozi, na baada ya wimbo huo upate nafasi ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya neema yake juu ya maisha yako na kwa ajili ya nafasi ya kuwepo katika ibada hii. Tafadhali waimbaji, karibu tuongoze kwa wimbo huo. Hebu imba wimbo huo kwa kumaanisha, tafakari unapoimba wimbo huo, usiimbe kama mazoea tu.
Ya leo siku ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu wa 2022, ibada ya kipekee na ibada ya kihistoria katika usharika wetu na katika kanisa la Mungu. Nitumie nafasi kumshukuru Mungu ambaye amekupa wewe neema ya kufika katika ibada hii na nikukaribishe katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa watu wa Mungu mnaonitazama kupitia chaneli yetu na mliopo katika ibada hii, ni lengo la usharika wetu kuhubiri Injili, lakini pia kukufikia hapo ulipo kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya maombi na maombezi, ushauri na vipindi mbalimbali vya nyimbo kama Mungu atakavyotujalia. Na kwa ajili hiyo ibada hii ni ya shukrani, lakini kipekee sana ni kuendelea kuwakaribisha watazamaji wetu wanaotutazama kupitia chaneli yetu ya YouTube. Kama nilivyosema, lengo kubwa ni kuhubiri Injili, na kwa ajili hiyo basi washarika wa Lole tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya maono na fursa hii Mungu ambayo ametujalia. Kwa sasa hivi nitaomba tafadhali kikundi chetu cha sifa watuongoze kwa pambio moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kufanya maombi, alafu nitatangaza kufungua rasmi chaneli yetu ya TV online kupitia YouTube. Mambo ya kumshukuru Mungu ni hayo maono niliyoyasema, lakini jambo la pili ni kuomba kwa ajili ya wahudumu ambao watahudumu katika ibada hizi na katika YouTube channel yetu. Na kwa ajili hiyo leo pia nitaweka wakfu kikundi cha kuongoza sifa na kuabudu katika usharika wetu. Simama pale ulipo kwa miguu yako na tunaingia kwenye maombi, na mimi nitaongoza maombi haya na wewe utaomba kimya kimya na kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa kuwa umetupa akili na ufahamu, na kwa neema yako e Bwana umeweka fursa mbalimbali katika maisha yetu ambazo wakati mwingine hatuwezi kuziona pasipo msaada wa Roho wako Mtakatifu. Wewe Mungu umetuongoza na ukatupa maono ya kufikia ulimwengu kupitia vyombo vya habari na kupitia utandawazi na ukuaji wa teknolojia unaoendelea ulimwenguni. Nasi usharika wa Lole ambao ni sehemu ya kanisa lako ulimwenguni, tunakushukuru kwamba unatupa neema ya kuingia katika vyombo hivi vya habari ili kuhubiri Injili. Wewe Yesu Kristo uliyetuagiza tuende ulimwenguni mote kuhubiri habari njema, tunaomba uwe pamoja nasi kwa kuwa tuko tayari kuitenda kazi hiyo, iwafikie watu wengi ulimwenguni na wengi wakufahamu wewe na kukupa maisha yao. Uendelee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sisi tumejitoa, tunaomba ee Mungu ututie nguvu watumishi wako katika madhabahu hii, utupe neema ya kuendelea kuhubiri kweli ya neno lako sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa ajili ya msharika mmoja mmoja, asante kwa ajili ya vikundi mbalimbali vya kwaya na waimbaji watakaoendelea kujitolea kuhudumu katika chombo hiki ambacho Mungu tunakiweka wakfu kwa jina lako ili tuwafikie watoto wako mahali pote ulimwenguni. Asante kwa ajili ya wazee wa usharika na uongozi mzima wa usharika, na kwa ajili ambaye kila mmoja ambaye utamtumia kipekee sana kikundi kitakachoongoza sifa na kuabudu ambacho Mungu kitaongoza washarika wote kukusifu na kukuabudu katika roho na kweli. Na waweka waimbaji hawa wakfu madhabahuni mwako, nikiomba wavuvie nguvu za Roho wako Mtakatifu, na kwa neema yako Mungu wape kusifu katika roho na kweli. Tutangulie katika vipindi vya sifa, katika vipindi vya maombi na maombezi, katika neno na katika semina na ushauri na vipindi vitakavyoendelea katika chombo hiki ambacho Mungu tumekianzisha kwa jina lako. Tunaomba hiyo neema yako e Bwana itupe kusonga mbele. Tuna maono makubwa ya kufikia ulimwengu kupitia madhabahu hii, na kwa neema yako Mungu naomba uendelee kugusa watu wako wenye nia njema ya kueneza ufalme wako ulimwenguni mote, kuendelea kuwezesha kufikia yale maono ambayo ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninakuomba utusikie. Watu wote tuseme amen. Amen. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliyolipa kanisa na kwa mamlaka aliyotupa sisi watumishi wake, na utangazia ulimwengu kwamba tuko tayari kuihubiri Injili na Mungu yuko pamoja nasi, na utusikilize sio kama sisi bali kama Mungu, na ukutane na Mungu unapotusikiliza na kututazama, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Na kikundi hiki ambacho kimejitolea na kimejitoa kwa ajili ya kuhakikisha Mungu anasifiwa katika usharika wa Lole na ulimwenguni mote, ninawabariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu aguse vinywa vyenu, awatakase mnapoimba, mnapomsifu Mungu, sifa hizo zipate kuwa ni utukufu wa Mungu hapa Lole na ulimwenguni mote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Naomba tafadhali mrudi kwenye viti, mrudi kwenye viti sasa. Mchungaji wetu katika ibada hii atatuongoza kwa neno na maombi. Mchungaji James Sambo, Mungu akubariki sana kwa utayari wako. Jamani, huyu ni mdogo wangu, si maana tunavyofanana, alinyonya zaidi kuliko mimi. Mungu akubariki sana na karibu sana usharika wa Lole. Mungu akubariki kwa wiki hii na akutumie kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Asante.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niombe umkaribishe mwenzako, mwambie karibu kwenye masifu ya jioni. Mwangalie huko machoni tu, mwambie tena karibu kwenye masifu ya jioni.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa unyenyekevu mkubwa sana kupata nafasi hii na neema hii. Wako wachungaji wengi, wako watumishi wengi, lakini kwa wiki hii nimepata neema hii ya kusimama kwenye madhabahu hii ya usharika huu wa Lole. Kweli mimi ninapokea kwa unyenyekevu mkuu na mkubwa sana, sikustahili, lakini mbele za Mungu mimi imempendeza Mungu kuwepo katikati yenu wiki hii. Amen. Lakini pia kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao walikaa, mchungaji kiongozi pamoja na watumishi wengine ambao walipokaa na kuona ya kwamba wanialike katika ibada hii ya masifu ya jioni katika usharika huu wa Lole. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watumishi wa Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amekwisha kunitambulisha, yeye ni kaka yangu, Mungu akubariki sana. Mimi ni mdogo wake. Amen. Mchungaji amekwisha kunitambulisha, ni mchungaji James Sambo kutokea usharika ule wa Kirua Vunja, misioni ya Kirua. Ndio kwa sasa niko huko, Mungu amenipa neema hiyo. Amen. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, kwa wiki hii nzima tutajifunza chini ya kichwa kinachosema, sasa shida ninaangalia, ninaona watu hawana mahali pa kuandika. Fikiri ni wasomi wengi wako hapa. Tutajifunza juu ya kichwa ambacho tutatembea nacho wiki nzima kinachosema misingi ya madhabahu inavyoweza kufanikisha hatima yako na inavyoweza kuzuia hatima yako. Misingi ya madhabahu inavyoweza kukufanikisha katika hatima yako, lakini pia inavyoweza kuzuia hatima yako. Ninajua ya kwamba ndio maana kunakuwa na vita hii ya vyombo, wala usijali. Sauti yangu mimi Mungu amenibariki. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa hatua hii na ambayo mmeifikia ya kuwa na masifu haya ya jioni, kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu na kumwita Mungu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kuungana pamoja na ninyi. Mchungaji amezungumza maono mlionayo ni maono makubwa sana, ni maono ambayo yanakuhitaji wewe kuendelea kuyatamia, kuendelea kumsihi Mungu kwa ajili ya maono haya. Si maono madogo, maono ambayo mlio nayo sasa hivi mmeanza kuingia kwenye TV online, YouTube. Si maono madogo, ni maono makubwa. Nisaidie kumwambia mwenzako ni maono makubwa. Mwangalie huko machoni, inawezekana anaona ni kitu cha kawaida, mwambie ni maono makubwa. Niungane na mchungaji kusoma neno la Mungu ambalo katika Zaburi ile ya 138 anaposema, Zaburi ya 138 mstari wa kwanza na ule wa pili, anasema nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Mwimbaji wa Zaburi anazungumza maneno ya kumshukuru Mungu na anazungumza kutoka ndani ya moyo. Shukrani ya kwanza inaanzia ndani ya moyo. Ndugu zangu wapendwa, ziko sharika nyingi, wako watu wengi, lakini hawajapata neema ambayo ninyi wa usharika huu wa Lole mlioipata.
Sasa mnaonekana dunia nzima. Ninaomba mpigie Yesu makofi. Haleluya. Kwa namna hiyo ni dhahiri kabisa shetani hapendi. Hujanielewa. Kwa dhahiri hivyo shetani mwenyewe hapendi kitu kama hichi, tunajua, lakini kwa jina la Yesu ameshindwa. Haleluya, haleluya. Mwimbaji wa Zaburi anasema nitakushukuru kwa moyo wangu wote. Hebu fikiri ya kwamba yule mtoto wako aliyoko kule Dar es Salaam anaona ibada zinazoendelea huku Lole. Yule mtoto wako aliyoko sijui Songea, sijui Dodoma, sijui wapi, na yeye anakuja anaungana na wewe katika masifu haya na katika matukio yote yanayoendelea katika usharika huu. Ndugu zangu wapendwa, washarika wa Lole, tunawiwa kumshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe huoni sababu ya kumshukuru Mungu, mimi kipekee kabisa ninaona iko sababu ya wewe kumwambia Bwana asante. Kwanza, Mungu anakaa katikati ya shukrani. Mungu anapenda kushukuriwa. Ndugu zangu wapendwa, hata wewe ni shahidi. Wewe ambaye ni mzazi, baba, mama, umepita huko sokoni, umepita huko soko la Mwika, ukapata kagauni kazuri, ukapata kanguo kazuri, ukamnunulia mtoto wako, ukampelekea kule nyumbani. Na ulipofika pale nyumbani ukamwambia, mwanangu, nimekuletea haka kanguo kazuri. Lakini yule mtoto wako akarakuo, alafu vijana wanasema akapita hivi hivi. Hebu fikiri ya kwamba soko lingine utamnunulia tena? Huwezi. Lakini mtoto huyu ambaye umemletea kanguo kazuri akasema, baba asante na Mungu akubariki. Ninakwambia hata wakati mwingine utaenda ukipita huko na huko utanunua nguo nyingine. Haleluya. Nisaidie kumwambia mwenzako tunawiwa kumshukuru Mungu. Mwangalie huko machoni, hata kama anakasirika, mwambie tunawiwa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu anakaa katikati ya shukrani. Ndugu zangu wapendwa, hata ukitoka hapa, hebu endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya usharika wa Lole. Endelea kumwambia Bwana asante, hata sasa umetuona. Amen. Na Mungu anasema utakapoonyesha moyo wa shukrani, anafanya zaidi, kama vile ambavyo mzazi anashukuriwa na mtoto wake na anaenda analeta zawadi nyingine, ndivyo hivyo hivyo. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu akawainue washarika wa Lole zaidi na zaidi, Mungu akaendelee kuwainua zaidi na zaidi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Somo hili leo ninataka kuweka msingi kidogo na wa kukuonyesha picha ya huko tunapokwenda. Amen. Nimesema wiki nzima tutakuwa na kichwa hichi, misingi ya madhabahu inavyoweza kukufanikisha kufikia hatima yako, lakini pia inavyoweza kuzuia hatima yako. Ndugu zangu wapendwa, wewe ni shahidi namba moja. Kuna watu ambao wako jinsi walivyo, si kwamba wanapenda wawe hivyo, lakini kuna mahali ambapo wanapaswa kuwepo, lakini kwa sababu ya kwamba inawezekana hawaelewi, wamekwama hapo, hawajapiga hatua yoyote. Lakini pia kuna watu Wana majina mazuri, lakini kuna mahali ambapo wamekwama, na si kana kwamba ibada hawaji, ibada wanakuja, lakini kuna vitu ambavyo vimewakwamisha. Hawapigi hatua, wanapiga mataimu ya kuzunguka pale pale. Nisaidie kumwangalia mwenzako, muulize umekwama wapi? Mwangalie huko machoni, hata kama anakasirika, muulize umekwama wapi? Ni maombi yangu ya kwamba kwa wiki nzima, kwa yule ambaye amekwama au amekwamishwa. Ngoja niende jambo la pili. Kuna wengine ambao wamekwama kwa sababu ya wao wenyewe, lakini pia kuna wengine ambao wamesababishiwa kukwama. Anajua au hajui. Lakini pia kuna wengine ambao kiukweli alitakiwa afikie mahali fulani, lakini kwa sababu zisizo ambazo hazijui au anazijua, amekwama. Haleluya, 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 haleluya. Kuna mtu ameanza kunielewa. Amen. Sasa kuna wengine ambao ni somo pana sana, lakini ninamwomba Mungu anisaidie nipite kwenye maeneo yale ambayo Roho Mtakatifu atatamani watu wa washarika wa Lole na wale ambao wanaotazama kwenye YouTube, wanaotazama kwenye TV online, wanaotazama, Mungu awatoe hatua ambayo shetani amekukwamisha, Mungu akakusaidia utoke ufikie hatima yako ambayo shetani ameikamata. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana asifiwe! Leo ninataka kuweka msingi na madhabahu ina nguvu. Amen. Madhabahu ina nguvu. Hii madhabahu iliyoko hapa ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Na Wakristo wengi bado wanaona tu madhabahu ni ya kawaida. Lakini ngoja nikwambie kitu ambacho ni kipo na ambacho kinachoendelea. Madhabahu hii, uwe umekuja kanisani, uwe hujaja kanisani, uwe umesafiri kwenda Dar es Salaam, uwe umekwenda wapi, hii madhabahu inakufahamu. Hii madhabahu inakufahamu kwa sababu maneno ya Mungu yanasema hazina yenu ilipo ndipo na moyo wenu ulipo. Maana yake ya kwamba wewe umejiunganisha na madhabahu hii ya Lole, umebatizwa hapa, umepata kipaimara hapa, au umehamia hapa, sadaka zako unazileta kwenye madhabahu hii, lazima hii madhabahu inakufahamu, inafahamu maisha yako, inafahamu mahali unapopitia. Sasa shida inatokea ya kwamba hatujiunganishi na madhabahu ya Mungu aliye hai, tunachanganya changanya mambo. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu inapotaka kukupigania inakuta madhabahu nyingine imekaa pale. Mwangalie mwenzako machoni, mwangalie mwenzako machoni. Ukiona anakunja ndita, jua ni wale wale. Haleluya, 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 haleluya. Oh, ni maombi yangu ya kwamba kwa siku hizi ambazo tutakazokaa kwenye madhabahu hii, ni maombi yangu ya kwamba madhabahu hii ikatutetee tukaweze kufikia hatima zetu ambazo shetani amezikamata kwa jina la Yesu. Amen. Mwambie mwenzako umekamatwa wapi? Mwangalie huko machoni, hata kama anakasirika, mwambie umekamatwa wapi? Mwangalie huko machoni, hata kama anakasirika, mwambie umekamatwa wapi?
Ngoja nikwambie, kuna watu ambao wako hapa wamechorewa mstari ya kwamba hakuna kuvuka hapo. Oh, ni maombi yangu ya kwamba hiyo mstari, haijalishi ya kwamba imechorewa wapi, wiki hii lazima tutoke tu. Haleluya, haleluya, haleluya! Haijalishi ya kwamba wamekamata vyombo, lakini bado tutatoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao hatima za familia zao zimekamatwa. Kuna watu ambao hatima za watoto wao zimekamatwa. Ni maombi yangu ya kwamba wiki hii hatima zetu tukafikie kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Leo ninataka tushughulike na kitu kimoja tu. Amen. Ambacho nachotaka tushughulike nacho siku ya leo, na tukishughulika nacho tutashughulika nacho wiki nzima kwenye maombi. Amen. Sijaanza. Amen. Wala sijakupa maana ya madhabahu kwa ajili ya muda. Nilikuwa niingie nianze kwenye madhabahu, lakini nataka tupite kwenye hilo eneo tuingie kwenye maombi. Amen. Amen. Mpaka kieleweke. Hata kama wameweka makofuli, lazima yakatike tu kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Oh, kuna watu ambao wako hapa wananisikiliza, hatima za ndoa zao zimekamatwa. Ni maombi yangu ya kwamba wiki nzima hatima hiyo ikajulikane mbele za Bwana. Ngoja kwanza nikupitishe kidogo kwenye eneo hili ambalo ninalotaka tushughulike nalo muda huu. Naomba ufungue na mimi Mambo ya Nyakati. Tuna dakika 20 hapa, lakini nazitumia kwa uaminifu, na mimi ni mtu wa muda. Kwa hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, taka nikupitishe hapo Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili. Ukipata muda utasoma Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wote wa kwanza utasoma. Ni habari ya Sulemani. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, na liamkinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Amen. Natamani unielewe, nitaongea kwa ufupi, lakini ukinielewa tunaingia kwenye maombi. Amen. Nimesema leo tunaanza kushughulika na kitu hichi kimoja ambacho kimekwamisha watu wengi, na tusiposhughulika nacho hapa mwanzo, kuanzia hapa, hutanielewa hata huko mbele. Amen. Habari hii ni habari ya Sulemani, na Sulemani huyu alikuwa ni tajiri kati ya matajiri waliokuwa. Huyu ni miongoni mwa matajiri wengi, yaani alikuwa tajiri wa matajiri. Nisaidie kumwambia mwenzako, Sulemani alikuwa tajiri. Mwambie alikuwa tajiri mkubwa, na Mungu anamtokea anamwambia, omba utakalo sasa hivi.
Na mimi ninakuuliza wewe ambaye unayenitazama sasa hivi, na wewe ambaye ni msharika wa Lole, ambaye uko kwenye masifu haya ya jioni, Mungu anakuja anakuambia wiki nzima, omba utakalo lolote. Haleluya, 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 haleluya. Ni sawa kabisa. Ninajua ya kwamba wengi wetu tutasogea mbele za Bwana, tutasema Mungu, ninaomba unipe hekima na maarifa. Ni sawa kabisa, mimi sikatai. Na Sulemani aliungana pamoja na wewe na akaenda mbele za Bwana, maana Bwana amesema ombeni mtakalo lolote. Amen, amen, amen. Tuko kwenye misingi ya kimadhabahu inavyoweza kuzuia hatima yako. Si kana kwamba kuwa tajiri ni kwamba umefikia hatima. Sulemani hakufikia. Ngoja nikuonyeshe. Sulemani alipewa hekima na maarifa ya kutafuta sana, si kweli? Na aliweza kutafuta sana, lakini alipewa hekima na maarifa sawa sawa na yeye alivyoomba. Lakini kati ya yeye, ukimtazama na ukisoma vizuri, alikuwa na wanawake mia ngapi? Mia ngapi wale wasomaji wa Biblia? Masuria wangapi? Hapo alikuwa yuko sahihi kweli? Hebu mwangalie mwenzako, muulize alikuwa sahihi kweli? Fikiria masuria. Ndio alikuwa tajiri sana na aliomba na akapewa hekima na maarifa. Na inawezekana na wewe umeomba hekima na maarifa, lakini nikwambie leo, jioni ya leo, Sulemani alisahau kuomba kitu kimoja. Alipaswa aombe mambo matatu. Najua kwa mimi sitapungua, sawa? Hiyo hainisaidii. Alipaswa kuombea ufahamu wake. Fahamu za watu wengi zimekamatwa, hatima yao imekamatwa kwenye ufahamu. Hata akisoma Biblia hawezi kuelewa kwa sababu ufahamu umekamatwa. Ninakwambia kwamba Sulemani angeomba juu ya ufahamu wake, asingeenda kutafuta wale masuria, lakini angeweza kuishi na yule mke wake ambaye aliyekuwa naye. Ukiwa ufahamu wako umekamatwa, huwezi kuishi hata na mume wako au na mke wako. Mwangalie mwenzako machoni, mwangalie mwenzako machoni. Sio mimi nimesema, Biblia imesema ishini na wake zenu. Kwa nini? Sasa kama ufahamu umekamatwa, unafikiria nini? Haleluya, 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 haleluya. Washarika wa Lole, haleluya, haleluya. Oh, ni maombi yangu ya kwamba wiki nzima tutashughulika na fahamu zetu. Inawezekana ya kwamba ufahamu wako umekamatwa, na ndio maana mume wako ana kimada, hakumbuki nyumbani, hakumbuki kutunza watoto wake, anakula na kimada kwa sababu ufahamu wake umekamatwa. Wale waliokasirika, Bwana asifiwe. Najua wako, najua. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisaidie kumuuliza mwenzako, ufahamu wako vipi? Leo tutashughulika na utashangaa, kuna watoto ambao tulio nao ambao ndio ana pesa lakini hakumbuki kujenga nyumbani. Ndio ni sawa, ni mke wako, ni mume wako, ni sawa, lakini anapata mshahara mkubwa, lakini hakumbuki, ufahamu wake umekamatwa. Kwa kimada anakula chipsi, kuku na soda na kila kitu, lakini wewe mama nani wa ndoa umekaa huko nyumbani, wewe kazi yako ni kufua, ni kufanyaje, na lakini hakuna chochote unakula. Acha Maisha yangu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase. Inawezekana nimewaza vibaya, nimenena vibaya, nimetegemea vitu vingine, na leo inawezekana ya kwamba na mimi pia ni miongoni mwa wale ambao wanategemea madhabahu nyingine. Ninaomba kwa wiki nzima madhabahu yako initetee, inipiganie, initoe, na mimi pia niwe miongoni mwa wale ambao watafikia hatima yao. Ninaomba Bwana kwa ajili ya hatima ya familia yangu, ya ndoa yangu, ya maisha yangu. Ninaomba Bwana unisaidie niifikie kwa jina la Yesu. Ninaomba toba, ninaomba na Sulemani ambaye ulimwambia aombe lolote na alikuomba hekima na maarifa na ukampa. Nami leo ninasimama mbele ya madhabahu yako, mbele ya madhabahu yako, ninaomba unipe hekima na maarifa na maarifa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, Sulemani alipungukiwa na ombi moja, nami leo ninasimama mbele ya madhabahu yako, ninaomba kwa ajili ya ufahamu wangu uliokamatwa na shetani. Ufahamu wangu, ni kweli kabisa umenibariki, umenipa hekima, umenipa maarifa na ya kutafuta pesa, lakini ufahamu wangu umekamatwa. Leo ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye ufahamu wangu, ninaachilia damu ya Yesu. Ponya ufahamu wangu, ponya ufahamu wangu kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya ufahamu wa familia yangu, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, ninaomba kwa ajili ya fahamu zao ukaziponye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Yes, achilia damu ya Yesu sasa, achilia damu ya Yesu sasa kwenye huo ufahamu wako, kwenye huo ufahamu wako. Yesu anaponya sasa, anaponya ufahamu wako ambao shetani ameukamata, ambao shetani ameukamata. Ombea ufahamu wako, ombea ufahamu wako, ombea ufahamu wako, omba, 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 omba mpaka kule nyuma, omba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huyo aliyekuwa nyumbani, ufahamu wako ufunguliwe sasa.
Tuna watoto wetu. Mama, shika tumbo lako la uzazi, shika tumbo lako la uzazi. Tuna watoto ambao wamepitia hapa kwenye tumbo hili la uzazi. Baba ulioko hapa, shika kiuno chako. Yes, acha operation ipite hiyo. Yes, majina yao, taja majina yao, taja, taja, taja majina yao, taja majina yao, taja majina yao, taja majina yao, taja majina yao. Kuna watu, kuna wengine wamesoma mpaka chuo kikuu, kuna wengine wamesoma mpaka chuo kikuu, lakini hakumbuki hata nyumbani. My God. Kuna wengine wanasoma sana, lakini hata darasani haelewi. Mama umelalamika, mama umelalamika, mama umelalamika. Fahamu zao zimekamatwa, fahamu zao zimekamatwa, fahamu zao zimekamatwa, fahamu zao zimekamatwa. Kuna mtoto anaponywa fahamu zake, kuna mtoto anaponywa fahamu wake kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Yes, mwaka huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, moto upite mpaka kule uliko. Nguvu za giza zilizokamata mtoto, achia, achia,
Kwa wema wako. Asante Yesu, pokea sifa na utukufu, pokea heshima zote Baba.